Afisa mkuu wa kusikiliza malalamishi ya raia nchini Ethiopia amesema idadi ya watu waliouawa katika mapigano ya hivi karibuni kati ya makabila mawili makubwa inaweza kufikia 200. Ripoti za mapema zilisema karibu watu 50 walikuwa wamepoteza maisha yao katika mapigano kati ya jamii za Amhara na Oromo kaskazini mwa jimbo la Amhara. Afisa huyo Endale Haile alisema karibu watu 330,000 walikuwa wamehama makazi yao kutokana na vurugu hizo. Alisema karibu robo ya nyumba zote katika mji wa Ataye ziliteketezwa. Mapigano mengi yamekuwa katika ukanda ndani ya mkoa wa Amhara ambao una wakazi wengi wa jamii ya Oromo. Mapema wiki jana, Ethiopia ilitangaza hali ya hatari katika baadhi ya maeneo ya jimbo hilo. Wasiwasi umeendelea kutanda kuhusu iwapo uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Juni utafanyika. Afrika Kusini itaanza tena utoaji wa chanjo ya Johnson and Johnson ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 kesho kutwa Jumatano, kufuatia mapendekezo kutoka kwa baraza lake la mawaziri pamoja pia na mamlaka ya uratibu wa masuala ya afya nchini humo. Idadi ya maeneo ya kutolea chanjo hizo pia itaongezwa kote nchini mara chanjo itakapoanza tena ili kutoa fursa kwa watu wengi zaidi kuipokea. Nchi hiyo ilisitisha mpango wake wa chanjo ya Johnson and Johnson wiki mbili zilizopita kwa sababu ya wasiwasi kwamba huenda ingesababisha kuganda kwa damu. Mgonjwa wa mwisho wa Ebola nchini Guinea aliachiliwa kwenda nyumbani kutoka kituo cha matibabu mwishoni mwa wiki. Shirika la Afya Duniani WHO limesema huu ndio mwanzo wa kuhesabu siku 42 ili kutangaza kumalizika kwa mlipuko wa Ebola katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Mwezi Februari mwaka huu, Guinea ilitangaza kwamba ilikuwa inapambana na Ebola baada ya kuripoti kifo chake cha kwanza tangu mwaka 2016. WHO ilijibu na chanjo mpya zilizotengenezwa ili kudhibiti janga hilo ambalo limepelekea vifo vya maelfu ya watu katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi tangu mwaka 2013. Na mapigano kati ya vikosi vya serikali inayotambuliwa kimataifa ya Yemen na waasi wa Kihouthi yaliendelea katika majimbo ya Marib na Taiz na kusababisha vifo vya wapiganaji wasiopungua 70 pande zote mbili, huku wengine wapatao 85 wakijeruhiwa, maafisa wa jeshi kutoka pande hizo mbili walisema. Waasi wanaoungwa mkono na Iran mwezi Februari mwaka huu walifanya mashambulizi mapya katika jimbo lenye utajiri wa mafuta la Marib, ngome inayoshikiliwa na serikali na ambayo inazozana na Wahouthi. Shambulio la Marib lilichochea vurugu katika maeneo mengine pamoja na mkoa wa Taiz unaoshikiliwa na serikali ambao umezingirwa na Wahouthi. Maafisa hao walisema wapiganaji wasiopungua 42 waliuawa huko Marib na 28 huko Taiz. Wengi wa walokufa walikuwa ni waasi, kwa mujibu wa afisa wa jeshi kutoka pande zote ambao walizungumza kwa sharti la kutojulikana kwa kuwa hawakuruhusiwa kuzungumza na vyombo vya habari.